Mwalimu, nataka tuanze kwa wewe kuniambia jina lako, alafu tutaenda kwenye ulizaliwa wapi na kadhalika.
Aha, asante. Mimi majina yangu ni mengi, sababu sipendi kukomea kuyatupa mengine, lakini kwa ufupi hutumia Abubakar Muhammad Bahero Sizi Lali, at least five names, Matano kwa kitambulisho yako matatu: Abubakar Muhammad, Abubakar Muhammad Bahero Kuchi, sometimes Abubakar B Kuchi,
Majina matano. Aha. Kwa nini yawe mengi hivyo? Yanaenda mpaka kwa babu ama?
kwa sababu hayafiki kwa babu, ni hayo tu ndio nakumbuka, lakini sikumbuki huko nyuma.
Mhm.
Bila shaka sisi hatukuzaliwa jana.
Mm.
Kwa hivyo ni Abubakar Muhammad Bahero, matatu ni hayo.
Mhm. Mm. Sasa ulizaliwa wapi?
Nilizaliwa Kiunga, mji wa Kiunga.
Ulizaliwa Kiunga.
Naam.
Mwaka gani?
Wanasema hatujulikani tulipozaliwa sisi, lakini wanasema wakati mudiri siku hizo alikuwa ni nani, ama kulikuwa na wanyama nyati wakaja mjini kwa ajili ya kutafuta maji, watu wakakimbia.
Mhm.
Hizo ndizo nyaka zetu, hazina fixed date.
Mhm.
Kwa hivyo mimi nimeweka katika kitambulisho, sababu lazima tuweke katika birth certificate, nikasema 1952 nafikiri,
Lakini takribani lakini ile ni ya kukisia tu.
kukisia tu, sio umri wangu.
Kukisia. Wazazi kwa hivyo walikuwa hapo Kiunga. Wazazi majina yao?
Wazazi, baba anaitwa Muhammad Bahero Sizi Lali na mamangu anaitwa Nyamuhamadi Abubakar Muhammad.
Mhm. Mhm. Na mmekuwa mmezaliwa wangapi na mama?
Sisi tumezaliwa watu wanne,
Watu wanne. Waume, wasichana?
waume wawili tulikuwa, mimi na ndugu yangu ni marehemu sasa Umari.
Mhm. Mm. Kwa hivyo kukua kwako, ulipokulia katika utoto wako ulikulia Kiunga ama umekulia wapi?
Wallahi nilikulia Kiunga sana, nilikulia Kiunga muda mrefu mpaka kupigwa na mashifta 1963 ndio tukasambaratika tukaja huku sasa.
Mhm. Hebu nieleze vizuri kidogo hivyo vita vya Shifta vilikuwaje? Watu wengi hawajui namna ambavyo vita hivyo viliwaathiri Wabajuni.
Vita nakumbuka ilikuwa ni Ramadhani 21, mwaka gani siwezi kukumbuka, lakini ndipo tulishambuliwa usiku alfajiri, tunasikia risasi zinalia mjini. Sasa watu wakababaika wakatoka mjini, wengine wakakimbia, wengine walikuwa hawawezi kukulika, ni wagonjwa ama ni wazee sana, ikabidi kuwaacha majumbani, kufunga mlango kwa kutia komeo kwa nje, tukatafuta usalama, tukakimbia sisi,
Mkakimbia mkaenda wapi?
tukakimbia kwa mguu kuingia msituni tu, kukimbia risasi zalia mjini.
Mhm.
Kisha ndio baadaye tukakutana tukakimbilia miji ya karibu, miji ya karibu mpaka tukasikilia Kizingitini, tukaja mpaka Lamu. Ni miji ya karibu.
Sawa sawa. Najua hiyo miaka ya 60 na tutazungumzia baadaye katika mazungumzo yetu, kwa sababu najua umeandika sana kuhusu hivyo vita na namna ambavyo viliathiri vijiji vya Wabajuni. Kwa hivyo nitarudi hapo baadaye, lakini uliniambia kwamba ulisomea Faza.
Faza Primary.
Ilikuwaje ukasomea Faza Primary? Mlihamia Faza?
Kabla ya hapo mzee wangu wa kiume alikuwa ni askari, alikuwa ni koplo wa AP. Kwanza tulikuwa Lamu, baada ya kukimbia tukaenda Lamu.
Mhm.
Pale Lamu sasa nikatamani kuingia skuli mimi, kaambia baba nipeleke nami skuli. Baba akaniambia nitakupeleka skuli. Mimi hutamani kiona asubuhi watoto kwenye paredi pale, basi mimi hupenda vitu zile. Nikamwambia baba nipeleke nami skuli, akaniambia nitakupeleka. Siku ya pili kanipeleka skuli. Kupeleka skuli, walimu wakasema, ah, huyu sasa aende Ngumbaro bwana, huyu ni mtu mkubwa sasa, tuwezi kupeleka skuli sisi. Ah, masha pale akakataa kabisa.
Mm.
Ndio, lakini mzee kwa sababu alikuwa ni askari kama ninavyokuambia, akapata uhamisho kaondoka Lamu.
Mhm.
Sasa yuaja kuwa in charge, corporal in charge Faza division, ndio nikafuata. Sasa nilipokwenda Faza mimi sikufanya tena fikra ya skuli, maana najua sheria za skuli labda ni moja.
Kule Lamu nimeambiwa ni mtu mzima, niende Ngumbaroni, basi na hapa haina haja kutaja skuli. Sasa headmaster wa Faza Primary School, Mwalimu Badi marehemu, akapita akaniona niko hapo nacheza cheza na kasista changu kingine katoto che, basi anamwambia babangu, "Abud, Abud, mbona huu weka hapa kushika watoto tu, mpeke skuli huyu." Abud akasema, "Mimi nimempeleka, nimeambiwa ni mtu mzima. Huyu ni mtu mzima huyu, niletee kesho." Headmaster wa Faza Primary School. Sasa siku ya pili nikaenda Faza. Nikaenda Faza, mashallah, nikatiwa standard 1. Nikakutana na Issa Timamy hapo, alikuwa mdogo naye, huyu gavana wetu. Basi, na Shakila pia tulikuwa ni classmate wangu. Sasa, lakini mimi nilikuwa ni kibarobaro kidogo, kwa hivyo nikarushwa rushwa. Baada ya breki walimu wawili wamefuatana wakaja, mmoja akaniambia, "Mfuate huyu." Ndio nakuwa promoted sasa, natolewa standard 1.
Baada ya break, wakati wa break.
Hata break. Siku hiyo hiyo moja wakati wa break katolewa, kafuata mwalimu, nikapelekwa standard 2. Standard 2 nao sijui siku ngapi kidogo tu nikapelekwa standard 3.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo moja.
Siku hiyo hiyo moja umetoka darasa la kwanza umeenda la pili, La tatu.
la tatu. Huku standard la kwanza, darasa la kwanza nilikuwa najua jua Kizungu kidogo, hesabu najua 1 mpaka 100 naweza kuhesabu na kuandika jina langu kwa hati za Kizungu. Basi lakini standard 3 nikifika nikakuta kuna na uzungu sasa. Sasa uzungu hakuna, si nikijui Kizungu. Tena uzungu wa oral. Shika, onyesha picha, sijui Juma Saidi, Oxford, kitabu cha Oxford.
Oxford University Press.
Bambanya bambanya nikawa najua jua Kizungu. Mtihani kija nikapelekwa standard mwaka tena, ilikuwa ni mwisho wa mwaka basi. Nikaenda standard 4.
Kwa hivyo ukasoma Faza Primary, ukamaliza darasa la saba. Ilikuwa darasa la saba?
Hapana, hapana. Kisha nikarudi tena Lamu. Nikirudi Lamu, mzee ameregesha tena transfer Lamu. Nikirudi sasa nikapelekwa skuli. Nikipelekwa skuli na barua sasa, transfer letter. Mimi na sister yangu marehemu tumepelekwa Lamu Primary School. Walimu kule wakanikumbuka. "Si wewe ulikuja hapa tukasema wewe ni mtu mzima, wewe unkusoma Ngumbaro?" Nikamwambia, "Si mimi." Nikaogopa. "Si mimi, ndugu yangu pia alikuja hapa kwenu." "Oh, basi mmefanana sana nyinyi." Nikaogopa, sio, kaniambia Bakari huyu, basi hafai huyu. Nikaachwa nikasoma hapo. Tena nikasoma, nikapata mamlaka, nikawa nifanywa prefect, nikafanywa head boy pia. Nikawa napandishwa mamlaka. Sijui waliniona nina ability gani ya leadership, wakawa wanisukumia sukumia tu. Hata standard 6, 7 sijafika, mimi ni head boy. Na kawaida ni standard 7 ndiye awe head boy. Mimi ni standard 6 kafanywa head boy. Standard 6 head boy, standard 7 head boy. Nikawa head boy miaka 2. Basi nikasoma, nikamaliza hapo, nikafanya mtihani wa KCPE. Haikuwa si KCPE, ilikuwa ni CPE. Nikapasi vizuri, nikapelekwa Shimo la Tewa High School. Shimo la Tewa Secondary School.
Unakumbuka ulifanya CPE mwaka gani? 67 nafikiri,
hapo. Maana skuli Shimo la Tewa ilikuwa na 69 ndio form 1. 1969 form 1 Shimo la Tewa High School, dormitory.
Shimo la Tewa Mombasa.
Shimo la Tewa Mombasa. Karibu na prison pale.
Ukasoma Shimo la Tewa. Ulionaje? Maanake sasa umetoka Lamu ambapo mazingira yake ni tofauti na kule ni mjini.
Bila shaka.
Ulionaje? Ilikuwa na ni boarding tena.
Boarding. Basi kule kulikuwa na mambo ya boarding, basi yakanitia dhiki. Wale form 2s walikuwa wanatubully bwana. Sasa unambeba form 2 kwenye wheelbarrow unampeleka chooni. Basi anakwambia ngojea hapo nje form 1. Au umeingia bathroom waoga, au ujipaka sabuni, anakuja form 2, akushika kutoa, "Get out, you are a form 1 after all." Hey, siku we are nothing. Basi siku moja usiku sasa nikapambana na form 2 mmoja. Mimi nimetoka niende nami nikaoge sasa, sijaoga the same day hiyo. Basi hiyo form 2 akaja akanitaka kunibully sasa. Nikapambana naye, nikamwambia, "Mimi nyumbani naheshimiwa na watoto wananiheshimu, wananiita mjomba. Wewe unanibully hapa." Nikamshika karibu nimuue maskini. Nikamshika hivi. Ndio asubuhi sasa nikakimbia sasa, nikajua nitapigwa sasa na mob.
Kwa sababu umemkabili yule.
Nikakimbia, Nikachukua sanduku langu nikaenda mpaka pale Shimo la Tewa prison, ndio gari inakuja Kenya, basi inakuja hapo. Basi nikisimama hivi, kijana mwingine ameshuka kwenye hiyo basi, ndiye akasema, "Bob, waenda wapi? Mbona na sanduku?" Ambia mimi naenda zangu, siwezi kusoma tena. "Ah, haiwezekani, lazima urudi skuli, twende zetu, twende zetu, mimi nitakuprotect." Sasa huyo alikuwa dormitory captain huyo, ndiye alifanya bidii mpaka nikaingia Faza pia, ndiye alinishika mkono kanipeleka Faza Standard 1 huyo. Alikuwa rafiki yangu tangu huko, manake naye alikuwa ametoroka Witu, kulikuwa na mashifta. Kwa hivyo yeye babake alikuwa ndugu yake alikuwa ni askari. Kwa hivyo tulikuwa kambi moja sisi. Baba ni corporal in charge, ndugu yake huyu bwana ni askari. Kwa hivyo tulikuwa na uzoefu, ndiye akachukua jukumu la kunipeleka skuli. Kwa hivyo nikasoma.
Ukarudi sasa tena darasani.
Aha, nikarudi tena darasani.
Kasoma.
Na akaniprotect kweli yule. Maanake alikuwa na kibu yeye. Akiingia mwenye kibu akawa nifungia akitoka. Kisha mara moja mara moja hunitoa, "Njoo kidogo ubuliwe bwana, utakuwa mzuka bwana." Basi
Njoo uhangaishwe kidogo na form 2.
Basi uhangaishwa hangaishwa. Lakini nilikuwa mtu watu walinipenda sababu nikitumwa nikitumika, sifanyi khiana. Kulikuwa na siku kuna project, mimi nilikuwa napenda ukulima, chukua panga langu kalinoa vizuri, kakata vizuri msitu, tengeza.
Nakasa.
Basi akapita mzungu mmoja, walimu wetu walikuwa wazungu. Pita mzungu mmoja akanijia, "Boy, what's your name?" Nikampa jina langu. Basi siku ya pili nikasikia likatangazwa kwenye assembly. Nikachaguliwa, nikapewa mamlaka ya dormitory captain. Kwa hivyo wajua, nikalearn kwamba usifanye khiana. Show what you have. People will pick you from that. Ndio principle zangu.
Kwa hivyo ukafanywa dormitory dormitory captain.
Dormitory captain, dormitory 1 Aggrey House dormitory 1, mimi ndikawa dormitory captain.
Aggrey House.
Aggrey House.
Halafu ukaendelea form 2, form 3, form 4.
Form 4 nikamaliza mtihani, alafu nikatamani niendelee, lakini na ndugu zangu, baba alikufa hayuko, nikasema mimi nikisoma nitasoma mimi peke yangu, kwa hivyo lazima mimi basi nikomeshe kusoma.
Malizie form 4.
Lakini baada ya hapo ndio nikapeleka mashule hawa watoto, na mimi nikaingia nikachaguliwa mwalimu.
Ukafanya training kama Bado hujafanya training, ulichaguliwa tu kutoka darasani uende ukawa mwalimu.
Bado. Tukawa UT sisi.
Ukawa UT, primary school unafundisha.
UT Primary school.
Ulifundisha shule zipi?
Nisomesha Mangai Primary School.
Iko wapi hiyo?
Mangai iko Kiunga Division. Mangai kasomesha na kule Mangai nilienda kama yani, kulikuwa kuna mwalimu ametolewa Faza aende awe headmaster Mangai, na sasa mwalimu akaresign. Sasa mimi nikaenda nikamwambia dio bana, mimi Mangai ni kwetu, sehemu za kwetu karibu na Kiunga, mimi niko tayari kwenda. "Uko tayari?" "Eh, uko tayari." Hajanijua kama mimi ni UT. Lengo lake ataka kunifanya headmaster anipe hiyo shule. Basi nikaenda, nikasoma hapo, nikafanya kazi hapo, kisha nikapigwa transfer Kiunga, kisha peleka transfer Ishakani, namna hizo.
Halafu ilikujaje mpaka ukawa mwalimu? Ulienda training baadaye?
Bado.
Hukuenda training kabisa kabisa?
Nikaenda in service course.
Ukaenda in service course.
Skuli zikifungwa tuenda kusoma Shanzu.
Aha, Shanzu Teacher Training College. Shanzu ya Mombasa.
Shanzu ya Mombasa.
Halafu ile ilikuwa inachukua miaka 2, miaka 3, sio?
Ilichukua miaka 2, kwangu ilichukua miaka 4.
Kwa sababu ni in service.
Sababu tuliambiwa ile syllabus tukitumia ilikuwa sio. After a year bwana tena ndio akasema, "Now we have got your syllabus. You are starting afresh."
Ile syllabus mlikuwa mnatumia sio?
Sio, ikaja ikaambiwa sio.
Haya.
Tukakubali, tukafanya, tukafikia, bado nangojea majibu yatoke, sijui nikapata, nikachukuliwa, nikafanywa sijui primary school inspector.
Primary school inspector.
Inspector.
Aha.
Mtu aliyechaguliwa amekataa kwenda. Sehemu hizo zilikuwa zina ushifta. Kwa hivyo mimi nikaulizwa ofisini, "Uko tayari uwe in charge wa Kiunga Division?" Nikamwambia ni kwetu.
Kwa hivyo utakuwa inspector Kiunga Division wa shule za primary.
Primary school. Kisha kapelekwa Witu Division. In fact, I studied as a TAC tutor.
Alafu nikifika kule nikabadilishwa on a phone, ndio anamwambia in charge wa hiyo division, "Njoni wewe na Abubakar kesho Lamu." Asubuhi tukifika ndio ananiambia, "Bwana, sisi tunataka kukupa division, tuko wewe in charge kule Witu, sababu yule alikuwa pale alikuwa amemess, ni inspector mwingine. Sasa ikawa basi aondolewe kwa nguvu aende Kilifi district. Kwa hivyo mimi take over from him."
Na baadaye, manake kuna siku uliniambia kwamba ulifanya kazi kwa karibu sana na KIE. Na hebu niambie kuhusu hilo.
Nilikuwa panel, subject panel.
Subject panel katika Kenya Institute for Education.
of Education. Mother tongue, Kiswahili and IRE.
Kulikuwa subject panel. Sasa katika hiyo subject panel mlikuwa mnafanya nini hasa?
Tunakutanishwa, tunaitishwa, tunakutanishwa hoteli kubwa kubwa. Tunalipiwa safari kwenda na kurudi na malazi mazuri. Kwa tukizungumza habari ya lugha, vitabu vimeandikwa vya mother tongue, hata vya Kijaluo, vya Kikuyu. Sasa sisi huitwa hapo kukagua. Kukagua picha pia. Unaona picha, waambiwa hii picha, mtoto anakimbia, mwenzake naye amlenga bunduki, tuna cancel. No.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani hiyo?
Kwa nini? Sasa ni unyama, ufundisha mtoto unyama. Sisi hatutaki vitu zile. Ama unachora ngamia ana nundu sita. Sema, "Ah, this is false."
Haiwezekani.
Hii ni kudanganya hii. Vitu kama hivyo tukicorrect.
Ule uhalisi wa mambo. Lakini ulifurahi, na manake wewe bado ni Mbajuni, ulikuwa unaona kwamba kuna hitilafu, kuna kitu ambacho hakiendi sawa.
Sisi nilikuwa nikitamani sana, mbona naenda kukagua vitabu vya Wakikuyu na Wajaluo? Mbona vitabu vyetu haviandikwi? Kwa nini Kibajuni hakiandikwi? Kibajuni ni kama Kiswahili tu bwana, mother tongue yenu ni Kiswahili tu. Kaambia, "No, no, sisi we have a language." Basi siku zote nikililia hilo.
Hebu tuingie katika maandishi yako, manake mimi nimesoma maandishi yako, nimesoma mashairi yako. Hebu nielezee ulianzaje kutunga mashairi na mashairi yako yanahusu nini hasa?
Mimi naamini kwetu sisi ni mashairi. Tangu grand wangu, grandmother na baba mwenyewe ni waimbaji hawa wa randa na vave na Kimai, waimbaji.
Hebu niambie, randa ni ngoma gani?
Randa ni wakulima. Wakulima wakishakuwa wameshakata msitu karibu watatia moto, basi wanakusanyika wenyewe, wanaimba, wanateza. Hiyo ndio yaitwa randa. Ni randa husema rigombo he rigombo, sese rigombo, kore kweche mwana ware, sese rigombo. Sasa hiyo nilijua tangu kwa wazee.
Na vave je?
Na vave ni mazungumzo. Mazungumzo, lakini mazungumzo ya hikma. Maanake huwekewa suala ambalo huwezi kulitatua mpaka uulize masuala mengi ndio kisha ufungue wenyewe. Sema ni kufunga nama.
Kufunga nama.
Yaani kumfunga mnyama. Ni nini? Kwa mfano, utauliza maswali, nyama huko vipi? Basi wanakuambia ililia radi. Sasa radi ikilia, basi ndio ikaleta mineral iron. Katika radi ikapatikana chuma, chuma kikapelekwa kwa mwenye kutengeza, akatengeza shoka na panga, hizi zikakatiwa msitu. Sasa maneno ni hao marefu, lakini kwa mchinjo wa mashairi.
Mashairi. Ndio vave ile.
Ndio vave.
Ilikuwa na vave inachezwa wakati gani?
Ni hapa usiku sana. Wakati wa usiku, tukisha kusaliisha kwa mzee wa Mui hapo, basi huambiwa kuna kichanga, basi watu huja hapo kwenye kichanga. Vave husomwa, huimbwa na majogoo huchaguliwa majogoo aina fulani kwa ajili ya kutia moto, kutiliwa moto. Hawa majogoo, yani kuna na mwanachuoni ambaye huwa ndiye mwenye control, tinda jogoo mwekundu. Kuna watu fulani wamepewa wale majogoo, kazi yao wanabeba na kusikia mwanachuoni atasema nini. Ikiwa upepo hakuna, waambiwa chinja jogoo fulani, chinja, basi Mungu leta upepo. Itikadi za kishiriki shiriki kidogo, lakini ni katika
itikadi za kishirikina, za Kibajuni lakini. Lakini sasa vave hasa inaimbwa na kuchezwa kabla watu hawajaenda Kutia moto, naam, ili kutayarisha shamba kulima.
kutia moto.
Sio?
Naam.
Na randa ni wakati wakirudi nyumbani.
Na sasa Pale kwenye Vave, hutolewa vave kisha ukatika kidogo, watu wakala mshindo kidogo waranda. Kisha uendelea tena, kisha uendelea tena. Vave inasomwa na watu wengi. Huulizwa, hujibu. Kuna na wenye, kuna wale wailers wale.
Wanavuvuma. Halafu umesema pia na Kimai kwamba Kimai umekisikia ulipokuwa mtoto.
Kimai.
Kimai, tofauti yake Kimai na Vave ni nini?
Kimai kilitumika wakati watu wana tatizo. Kwa mfano mwanamke hajajifungua na anaumwa, basi huwekwa Kimai. Kabla, manake hajajua mambo ya dini. Kuna zitu za dini sasa zatumika, kuna dua, basi wakiombewa Kimai mwanamke yule, Mungu akipenda hicho Kimai kabla yakimalizika atajifungua.
Kwa hivyo ni maombi.
Maombi.
Ni maombi ya aina fulani, dua la aina fulani.
Dua.
Lakini nasikia kwamba Kimai chahusika zaidi na watu na wavuvi.
Kimai cha wavuvi kweli.
Aha, vipi tena?
Lakini wavuvi, sababu wavuvi ndio walikuwa wakisafiri na majahazi wakipata ghadhabu, yani shida la chombo kuzama.
Kuzama.
Maanake Kimai pia huombewa mtu aliyezama ambaye hakuonekana, basi akiwekewa Kimai siku mbili tatu, hata kama ni kichwa chake kitapatikana, kitakuja baharini. Kimai.
Kwa hivyo Kimai hasa ni dua.
Ni dua Kimai.
La, na kwamba kila wakati kukiwa kuna tatizo, kuna shida fulani, Kimai kinaimbwa, dua linaimbwa, kama njia ya kusuluhisha.
Kunyenyekea kwa Mungu afanye usahali lile lililoko. Kuna bwana mmoja alikuja pale Watamu. Kulikuwa na mama mwingine, anti yangu, basi mgonjwa haondoki. Basi hata watu wakasema huyu mwanamke una ukimwi bwana. Mtu mzima. Nikasema "Utapataje ukimwi mtu mzima? Ukimwi utaenda na wasichana wake wazuri, hichi ni kizere." Basi huyo bwana alipokuja kutoka msikitini akawekewa Kimai. Kaimbwa Kimai, kaimbwa Kimai, kaimbwa Kimai. Mimi kisha nikasafiri. Baadaye nikirudi tena nikaenda kumwangalia, nikamkuta hata mzima yuatengeza makuti. Kamuuliza mtoto wake ambaye ni kazini yangu, nani ule? Kaniambia mame, yani ni mama. Nini ile alofanya? Kimai kile ndicho kilichomuinua.
Aha.
Kimai.
Kwa sababu ile dua ilifika.
Kimai.
Kwa hivyo wewe umekulia katika mazingira hayo ya Vave, ya Randa, ya Kimai, ndio ukaanza kutunga sasa.
Sasa nikatunga.
Sasa tungo zako zinahusu nini hasa?
Tungo zangu mimi ni nyingi, zingine hata ni za kisiasa.
Barabara kabisa. Barabara, barabara. Lakini pia kuna hivi vitabu, mashairi mengine ya kihistoria ambayo unazungumzia mambo ya Shifta.
Ndio hiyo. Sasa ile yaitwa Nchu Kwavo.
Nchu Kwavo. Nchu Kwavo maana yake nini?
Mtu ni kwao.
Mtu ni kwao.
Yani thamini pale kwenu. Pale mjini kwenu, hata kama mnakula nini nini, wewe thamini hapo. Usisifu miji ya watu. Nchu Kwavo yapo tini mwa irara. Hata kama ni chini ya mahala tu. Irara ni ule mti unaokatwa miaa kutengezwa mikeka. Lile laitwa irara lile.
Nchu kwao.
Yapo tini mwa irara. Kwenu kama ni hapo, thamini hapo. Usitamani miji ya watu.
Haya. Ukaandika, nieleze zaidi.
Nikaandika Nchu Kwavo yapo tini mwa. Sasa nikaandika tena nikasema, nikaeleza ile tarehe yetu sasa. Kwa sababu thimu ni Nchu Kwao. Nikaeleza mwaka 60 na chachu, Kibajuni sasa. Kupacha uhuru wechu, ilidikwa mii yechu, yani ilipigwa, ilidikwa mii yechu na Wasomali huria. Waliopiga ni Wasomali. Siku hiyo hatukuelewa, tunaambiwa Wasomali tu. Kumbe ni mpango ulitoka NFD huko, si ndio tukimbie, tusambaratike, waje washike wao ardhi zetu na majumba yetu na kila kitu chetu. Sasa sisi hatukuelewa, tukaona ni Wasomali. Sasa aliko ni Ramadhani wahidi wa 20, chukangia makosani, kwa muti chukailia, yani Ramadhani tena mchana tukahula mchana tu, na Ramadhani haifai kula. Basi tukakaa hapo, vachu wakatoka Mui, wengine wakaenda Kui, miji sasa. Kwa pwani ya Ntungui, Kiunga tukakimbia, wakaitwa askari. Hapo hali ya hatari, chukarevewa safari, maana chuje kulindwa. Hakuna ruhusa ya kusafiri mtu. Askari wako mjini hapo. Alotaka kusafiri sheti avuye kwa siri. Kwa wati miguu, sio kwa gari, mwichuni akaichia. Ukimbia yani, ukimbia ile adha ya serikali.
Mengi mashairi.
Halafu umetaja miji yote ya Wabajuni iliyoharibiwa, sio iliyoathirika.
Iliyoathirika.
Ni miji gani vile kwa mfano?
Ilianzia Ishakani. Ishakani iko mpakani kabisa. Ishakani, alafu tunakuja Kiunga, Kiunga tunaondoka tunaenda Mwambore, Mwambore tunakuja Rubu, Rubu tunaenda Simambae, tunaenda Sendeni, tunaenda kunaunda mpaka Mkokoni. Ni miji mingi iko katika orodha.
Na hiyo yote iliharibiwa.
Hiyo iliharibika mpaka leo haikurudi tena. Sasa iliyorudi ni Kiunga na Mkokoni, mingine yote.
Na hiyo yote ilikuwa miji ya Wabajuni.
Oh, mikubwa tena, si miji tu. Kwa na matajiri wenyewe na maduka na kila kitu. Lakini sasa tukakimbia ndio.
Wabajuni waliokuwa wanaishi maeneo hayo walikuwa wanafanya kazi gani hasa?
Wavuvi, wakulima, wasafiri, wakataji mikoko, biashara pia wakifanya. Wakaenda Tanzania, wakaenda Somalia, Uganda wengine walifika.
Kwa hivyo tungo zako ni za kihistoria. Kuna tungo za kihistoria na tungo za kisiasa ambazo tu hizo tungo ambazo bado hujaziachilia. Ni tungo ama ni kitabu?
Ni kitabu mashairi.
Ni kitabu cha mashairi.
Mashairi. Tena hichi kitabu cha Nchu Kwavo nilikiandika kwa Kibajuni kisha nikakitafsiri kwa Kiswahili sanifu.
Kwa nini ulitafsiri?
Kwa sababu nilitaka watu waelewe Kibajuni, wengine hawatajua. Na kisha nilikuwa na malengo kitabu changu hichi kiende kifike mpaka Examination Council, kitumike kwa kitabu cha fasihi. Lakini sikujua nani angekifanya mpaka kifike huko. Nikabakiwa nacho mimi tu sasa.
Lakini watu wanakisoma, manake mwenyewe nimekujua kupitia maandishi yako, kwa hivyo ni kitu kizuri. Sasa kabla hatujaingia kwenye haya tuliyoyafanya hivi majuzi, ninajua kwamba umefanya kazi nyingi, umetembea duniani. Kuna mambo umeyafanya mpaka India. Ilikuwaje ukaenda India bwana?
Mimi ni mhubiri.
Niambie.
Mimi pia ni mhubiri. Yaani hufanya kazi ya dawa. Kiislamu inaitwa dawa. Hutembea miji baada ya miji kwenda kuhubiri. Hatuendi kusilimisha watu, tuwahubiri. Ale mahubiri yakikushika, kwa nini basi wewe mwenyewe ukaomba basi nisilimishe nao.
Umeenda wapi na wapi?
Kwa hii dawa, kwa hii mambo ya tablighi, nimeenda India, nimeenda Bangladesh, nimeenda Pakistan, nimeenda Komoro. Hizo ndio tumeenda, na bado tuna safari ya kwenda Jordan.
Sasa nataka nikuregeshe sasa kwenye hii kazi ambayo tumeifanya, ambayo mwenyewe umehusika nayo, kwa sababu nakumbuka kwenye warsha zetu za kuandika umehusika katika vikao mbalimbali. Ningetaka unieleze kidogo kwa maoni yako, ni nini umuhimu wa hii kazi ambayo tumeifanya katika kuhifadhi utamaduni wa Kibajuni?
Kitu cha kwanza, mara kwa mara hukushukuru kwamba hii ilikuwa ndio hamu yangu. Kwa nini Kibajuni hakiandikwi? Tukikutana na marehemu Ahmed Mselem katika maharusi, yeye mara kwa mara ni mwanachuoni, lakini lazima atie shairi ama wimbo wa Kibajuni. Sasa mimi nilipoingia kule KIE katika hii mother tongue subject panel, nikaja na hiyo fikra. Nikamwambia huyo mwenzangu, wewe bwana wapenda sana Kibajuni, hata katika maharusi waleta habari za Kibajuni, basi kwa nini tusitengeneze grupu ya, yani panel ya lugha ya Kibajuni? Mimi niko tayari niwe secretary, wewe kaa kama chairman tu, kazi yote nitafanya mimi, nita invite, nitafuta watu wa kuzungumza hivi. Akaniambia tufanye, tukaanza hapo. Sasa tukawa tumia haya maneno na tukachagua watu wakaja wakatoa, tukazungumza zitu za Kibajuni, tukarekebisha. Maana Kibajuni kimeharibiwa sana. Hata Kiswahili leo kinaharibiwa. Mtu anakuzungumza Kiswahili, ukimwambia sivyo, akwambia a, hivi ni hivyo. Mtu akwambia mwenye amekuja, mwenye amekwenda. Sasa hakuna mwenye katika kwenda na kurudi, aliyekwenda aliyerudi, lakini sasa mwenye, mwenye, mwenye. Sasa hizi ni vitu hatuzitaki, zinaharibu lugha ya Kiswahili. Basi Kibajuni nao pia kuna upuzi kama huo, watu wametia maneno ya Kizungu pia. Sijui kusema maneno ya Kizungu alafu ubadilisha. Na Kibajuni lugha nzuri, Kibajuni lugha angu, nakwambia katika ushairi, Kibajuni lugha angu, lugha ya vazee vangu, sikisamini kidhungu, lugha yangu kambiria. Yani sitakithamini kizungu, katupa lugha yangu. Kisha ifunde na za ndove na mambo yote yaive, na nganu pia ziive, usikiri kuvonewa katika ushairi. Kibiriti cha ndati wenda iu chikiati, chikipua chunda mbiti ni cha ndove nakwambia. Sasa kibiriti cha ndati ni ule mti mama wale wanatumia gig, gig. Sasa ile nikatia katika Kibajuni. Kisha kwambia kuna kisima cha Bimpai na noka wa kivuai, naye ni hasidi wa mai, na hichi nacho chambua. Kisima cha Bimpai ni ile taa ya kandili. Na noka wa kivuai ni ule utambi. Na naye ni hasidi wa mai, hasidi wa yale mafuta. Yale mafuta ya taa. Ule utambi ula mafuta, mara kwa mara ukamalizika, itabidi utie mafuta mengine. Basi ni katika za ndove, katika nditu za Kibajuni ziko vitu zingi, nganu, nini.
Na kwa hivyo mkawa mnatengeza hili jopo la Kibajuni, wewe na Msalam.
Msalam.
Halafu ikawaje?
Halafu sasa ikawa lakini hatufikishi mbali, sababu hakuna mwenye kutusukuma. Ndio akakwambia pale nilipokupata wewe, kanena, "Sasa nimepata chombo." Wala sikusifu, lakini ni kama ile bidii yangu, basi ikapata sasa kupata baraka za Mungu. Ndio leo tunaandika vitabu.
Kwa nini unahisi kwamba ni muhimu watoto wa Kibajuni wajifundishe katika mfumo wa shule Kibajuni? Isiwe kwamba wanazungumza Kibajuni nyumbani tu, lakini kwamba Kibajuni kiingie katika mfumo wa shule. Kwa nini ni muhimu kufanya hivyo?
Kwa sababu kuna wakati mmoja nilifanya A level yangu ya Kiswahili, likaja shairi la Kibajuni.
Acha.
Yaani vitabu niliosoma vile prescribed books zile, kulikuwa kitabu kimoja, Sauti ya Dhiki.
Aha, cha Abdulatif Abdalla.
Abdulatif Abdalla. Kale kale umeandikwa hapo shairi la Kibajuni. Likawa lasema lilitoka Siyu. Aliyeandika ni Siyu. Basi lasema shairi hilo: Hela ndovu chunchunde ave ni mfano wechu, chumwavanye dhipande dhitimu dhive dhichachu, ili kusudi chwenende chupache kueleza uchu. Huu uchu ni kwa kichu ama ni uchu kwa wachu? Sasa vitu kama hizo. Sasa nikatafsiri hizo vitabu mimi kwa Kiswahili sanifu ili wewe na mwingine kama wewe msome mwelewe.
Hebu lipe tena, manake nalipenda sana, nalipenda sana shairi hilo. Uchu.
Hela ndovu chunchunde. Yaani hela letu lete mfano wa ndovu. Tumwavanye vipande. Hela ndovu chunchunde awe ni mfano wetu. Tumtumie kama mfano. Tumwavanye vipande, huyu ndovu tumganye mapande matatu. Ili kusudi chwenende, ili tupate kueleza huu uchu ni kwa kichu ama ni uchu kwa wachu. Bila shaka ni uchu kwa wachu, si kwa kichu.
Safi, safi sana.
Wakiwa na uchu kwa wachu, wachu watakutumia, watu watakupenda. Lakini mpaka uwe na mapesa. Leo ndio unaona katika kidogo watu wakitaka vyeo katika siasa, basi hubwaga mapesa maskini. Wametuconfuse. Hata hapa kulikuja kuwa na habari ya katiba, ndizi na chungwa, basi ilikuwa mpaka upewa pesa. Katiba nao pia mpaka uhongwe. Nikashangaa mimi. Ala kuli hali watu washazoezeshwa. Hiyo imedestroy ile imani zetu na murua wetu na kawaida zetu.
Kwa hivyo ukaona kwamba kumbe katika mfumo wa shule Kibajuni kipo katika ushairi.
Kiko. Nilikiona hapo. Basi kisitiwe hapo kwa nini? Watoto wakasomeshwa, wakafahamishwa. Na watoto wenyewe wapenda Kibajuni. Sababu hata wale walimu waliokuja kusomesha walikuwa si Wabajuni. Lakini ikawa hubidi wajifundishe Kibajuni. Maana mtoto aweza kumwambia mwalimu, "Mwalimu, nitakwenda kunaa." Sasa mwalimu haelewi. "Mwalimu, nitakwenda kunaa." Mwalimu ambia haelewi. Mwalimu ni Mkikuyu pengine, ni Mmeru, sasa haelewi. Basi mtoto hujikojolea hapo hapo darasani. Sasa mwalimu wa mkali, mpiga mtoto. Mtoto akamwambia, "Mwalimu, nimekwambia nitakwenda kunaa, hukuniruhusu." Pale. Wafahamu? Kunaa yani kukojoa.
Kuna watu wanaosema kwamba Kibajuni ni Kiswahili, ni lahaja ya Kiswahili. Wewe unakubali kwamba ni lahaja ya Kiswahili Kibajuni?
Kibajuni ni lugha ya yenyewe, ni lugha by its own. Si lahaja. Lakini watu kwa sababu wanataka kuiweka katika mfumo, ni kama kutuambia Wabajuni asili yao ni Waarabu. Tutakubali. Lakini ikiwa ni hapo, basi ni zamani. Kwa hivyo na kwamba ni lahaja, Basi iwe ni lahaja, lakini ni lugha. Kibajuni ni lugha ya kipekee, yajisimamia yenyewe, na watu wake, na watu wake.
Ina watu wake wanaozungumza.
Tena ni lahaja, yaani mazungumzo mbalimbali, Muamu na Mtikuu, watu wa visiwani wanazungumza na wanafahamiana bila tarjuma. Mama anaweza kuja hapa, mwanangu nivonya nami kwenyu Mbajuni, lakini Muamu akafahamu ameambiwa nini na akafanya kazi. Kwa hivyo ni lugha hizi zetu za pamoja Kibajuni.
Naam, kwa sababu tunakamilisha mradi wetu na tumeweza kuandika vitabu vya watoto vya kiwango cha kwanza, kiwango cha pili, kiwango cha tatu.
Kiwango.
Tumetoa mwongozo kwa mwalimu
Asante.
katika viwango vyote hivyo. Tumeweza kukusanya mashairi ya vijana yaliyoandikwa kwa Kibajuni. Tumeweza kutengeza tovuti mahala ambapo mashairi na hadithi na vitu mbalimbali yanapatikana mtandaoni kwa ajili ya Wabajuni. Tumeandika na kitabu cha Kizungu ambacho kina mambo ya utafiti kidogo ili kuingiza Kibajuni katika mfumo wa taaluma katika kimataifa. Kwako wewe, unahisi kwamba ni kitu gani kingine tunachoweza kukifanya tukipata fursa ya kuendelea?
Ni uandishi uendelezwe.
Uandishi uendelezwe.
Mimi hivi sasa naandika zile chart, wall charts za samaki, za ndege,
Aina za samaki
kwa majina yao ya Kibajuni, wanyama pori, Wanyama hoa.
kwa majina ya Kibajuni.
Nyama hoa ni yani domestic animal. Sasa na picha ziko makaratasi, mimi nami hununua kisha kafanya translation. Badala hapa imesema kwa mfano sijui ndege aina fulani, basi mimi huandika Kibajuni kisha fix ile. Sasa
Kwa hivyo ni kutengeza msamiati wa Kibajuni na maneno ya Kibajuni kuyafungamanisha kama njia ya kuendelea na lugha.
Kuendeleza, kwa sababu watoto wadogo ndio wenyewe kuchukua lugha. Lugha itaipata kwa watoto wadogo. Sasa mtoto mdogo lazima ajue pwiru. Pwiru ni nini?
Pwiru ni nini? Hebu niambie.
Pwiru ni aina ya bata lile ambalo hufura hivi. Sisi tukimwita pwiru, tukimwambia hivyo pwiru piga nzinga. Basi waandika, sisi vitu weka tu.
Kwa hivyo majina ya ndege, majina ya samaki, majina ya vyombo vya bahari,
Ndege, samaki, vya bahari, kila kitu, vya ukulima, majembe, Vyakula muhimu vive waandikwe, watu wajue.
vyakula vyenu.
Na watu hawajui bodo nini. Watu wajua nsima, bodo ni nsima.
Bodo nini? Mnaita sima bodo?
Bodo, Wabajuni waita bodo.
Oh. Lakini nitengeza hivyo hivyo kama
Yapikwa kama ilivyopikwa sima. Maji na weka motoni, tiwa unga, korogwa, tiwa mwiko, ukapika.
Barabara kabisa. Tunaomba kwamba inshallah tutaweza kuendelea na kazi yetu. Nafikiri kwamba upande wetu tumetoa mchango kwa jamii ya Kibajuni.
Nashukuru.
Tumeweza kuingiza Kibajuni katika mfumo wa shule. Vitabu vyetu vimeidhinishwa na Taasisi ya Mitaala ya Taifa na sasa vitaingia katika mfumo wa shule vizuri. Ilikuwa sio safari ndogo, ilikuwa ni safari iliyohitaji ujasiri mwingi.
Kweli.
Lakini nakushukuru kwamba ulianza na sisi tulikuwa na mahala pa kuweza kujishikilia, kwa sababu ulianza wewe na sisi tukawa na mahala pa kuendelea napo. Kwa hivyo mi naomba tu kwamba uendelee kuandika.
Andika. Uliniambia tangu siku ile. Uliniambia nisije mimi nikakutatiza. Wewe endelea kuandika, utengeze vitabu vyako. Ndio mpaka leo naandika vitabu.
Endelea kuandika.
Na mimi nakushukuru tena mara nyingine sasa kule kwamba ukajitokeza mpaka ikapatikana hii lujna ya kuikuza hii lugha ya Kibajuni.
Asante.
Bajuni kama watajua habari hizi ni wewe. Sasa wengine hutia siasa, mbona basi mweka Mkikuyu, mbona siweke Mbajuni? Sasa Mbajuni hana maarifa ya kufanya hii kazi.
Lakini ukimpa jembe Bajuni italima, au sio? Sasa ndio sasa wewe tulete sisi majembe ndio tutalima nasi. Nashukuru pia, Profesa.
Asante.